Mtazamaji wa KTV TZ Online, maeneo haya ambayo unayaona ni maeneo ya Dole ambapo wananchi wengi wanalalamika kwamba watoto wao wanakuwa hawana raha hata ya kusoma kwa kupishana kwa zamu wazazi hao kuwapeleka watoto wao shule au madrasa. Wakati mwingine ni kwamba vijana wa maeneo haya wengine wanajishughulisha na masuala ya ulevi na vitu vingine ambavyo kama vinaashiria kuwafanya matukio ambayo kwamba yanakuwa sio rasmi kufanya na kijana wa umri huo. Lakini nimezungumza na baadhi ya wazee na kupeleka malalamiko yao na kusema kuwa matendo hayo ni kweli yanafanyika, na wamesema wanahitaji msaada zaidi ili waweze kuepushwana na janga hilo. Maeneo ya shehia ya Dole huko mjini Magharibi Unguja, wazazi wamekumbwa na changamoto kubwa ya kuwapeleka watoto na kuwarudisha shuleni kutokana na kukithiri kwa vitendo vya ubakaji maeneo hayo. KTV imezungumza na baadhi ya wananchi wa maeneo hayo ili kufahamu ukweli wa matukio ya ubakaji katika maeneo yao.
Watoto kutoka shule ni tofauti na zamani, tofauti kipindi tunasoma sisi. Kwa mzazi sasa hivi anajua bwana mwanafunzi katoka na kwa anamfuatilia kule kule skuli. Wanakuwa wanarudi wote. Kwa hiyo wanaogopa yale matokeo ambayo yanafanyika ya ubakaji. Hofu kubwa kwa sasa hivi ni wabakaji tu. Ndio hofu kubwa, hakuna kitu kingine.
Kuna ukweli gani kuhusu watoto kubakwa katika maeneo haya ya Dole?
Inadole kweli, sababu inatokea mara nyingi sana. Naweza kukaa miezi miwili mitatu ukasikia mara mtoto fulani kafanywa hivi, mara mtoto fulani kafanywa hivi. Kwa kweli kwenye jamii hakipendezeshi. Lakini tafanyaje, muda mwingine tunachukulia undugu, lakini sasa ukichukulia undugu lakini unaharibu, huna unachokifanya. Utachukulia kwamba mtoto wa fulani nikimpeleka kituoni, mama yake fulani mimi atanunia, baba yake atanunia. Asa kununia na kiti tayari kuna mambo yanaharibika.
Kuna ukweli
Vitendo hivyo ndo vipo, yaani sio kama ndo unasikia, ni vipo. Watoto wanabakwa wadogo na miaka 6 7 humo mpaka 13 wapo. Nao watu wengine wanajulikana, si wengine hawajulikani, lakini wapo hasa.
kwa muda gani sasa vitendo hivi vimeanza?
Mimi toka nifike hapa sasa hivi miaka 3 nimesikia hayo matatizo. Yupo hasa mtu ambaye anatoka, sio anatoka wapi, anabaka kama hivi, mtoto akimkuta anatoka shule, anamuoneshea kisu, anampeleka kwenye midarasini, maana kuna midarasini mengi huku, mapoli mapoli huku mengi. Ushafahamu? Na watoto wanakaa huko juu mpaka kufika huku mpaka wamalize mapoli ndo waje watoke kwao.
Je, ni kweli kuwa wazazi wanapishana kwa zamu kuwapeleka watoto shule na kuwarudisha?
Hilo nimeliona mwenyewe kabisa kwa zamu, nimeona huku, nimeona na huku Ndunduke. Kweli wanapishana sasa.
Wanakijiji wanakuwa wanachukua hatua gani baada hayo kutokea, au wameridhika nalo kupeleka watoto shule na kuwarudisha?
Hilo kweli sijui. Maana tena hiyo kazi ya Shia, mimi sijui. Wana kijiji wamelipeleka, hawajalipeleka, lakini tatizo ndio hilo.
Kwa upande wake, mratibu wa wanawake na watoto wa shehia ya Dole, Salama Matias Masanja, amethibitisha kuwepo kwa vitendo vingi vya udhalilishaji kwa wanawake na watoto, sambamba na kuiomba serikali kutoa ushirikiano katika kukomesha vitendo hivyo.
Haya mambo ya udhalilishaji kwa kweli sasa hivi yashakuwa mengi Dole, zidi ya haki na mama watoto. Washafika mwisho, wakina mama wanakusanyika, wanakusanya watoto kwa zamu. Leo uvushe wewe watoto skuli, kesho zamu ya yule mama. Baada ya kufanya mambo mengine ya harakati za maisha, wewe wanapangana watoto wakapokee, watoto wakapeleke. Kwa kweli huu mtihani ulikuwa ni mzito, na alikuwa hajulikani nani mfanyaji wa haya mambo. Haya mambo hasa alikuwa hajulikani nani mfanyaji, lakini siku za mwizi ni 40. Yawezekana huyu kijana ndo alikuwa akipelekesha hii harakati hizi.
Pamoja na hayo, sheha wa shehia hiyo Hamdu Juma Majengo amekiri kuwepo kwa vitendo hivyo na kuelezea hatua kadhaa walizozichukua kupambana na vitendo hivyo, pamoja na kuwaomba vijana kutumia nguvu zao kuzielekeza katika maendeleo na kuacha vitendo vichafu.
Mimi ninachokiomba katika serikali yangu kwamba haya mambo yanayotokea ya udhalilishaji wa aina mbalimbali kutoka watoto wa kiume, watoto wa kike hadi kufikia mzee kama huyu, naiomba serikali hizi hatua zichukuliwe kubwa kwa wanaotenda vitendo hivi, ili iwe kama komesho ya haya mambo. Na kama tutawachia tu hivi kwamba kenda karudi, kenda karudi, kaja mtaani kaonekana, basi matokeo yake yanakuwa halishi hili swala.
Tuandikie maoni yako kwenye comment chini ya video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.